Wajumbe wengine ni wa kikanuni ambao pia siku ya leo tunaweza tusiwe nao, lakini kuna wale wajumbe ambao ni wa kuteuliwa na baadhi yao tunashukuru Mungu kwamba wako pamoja na sisi. Wanitaomba nitakapokuwa nikiwaita basi watakuwa wakisimama pamoja nami hapa, na baada ya hapo tutakuwa tunaizindua rasmi bodi na kuweza kuwakabidhi jukumu ambalo liko mbele yetu. Mjumbe wa kwanza wa bodi huyu ni wa kikanuni, ni afisa elimu wa mkoa ambaye leo hatuko naye, lakini yeye ni mjumbe wa kikanuni. Lakini mjumbe wa pili ni ndugu yetu Dr. Eric Mtandi, karibu. Lakini wa pili ni Dr. Brown Ngwambele, lakini hajafika. Ndugu yetu wa nne ni Advocate Silas Msola, karibu sana Advocate. Mjumbe wa tano kikanuni ni mkurugenzi mkuu wa idara ya vijana Mchungaji Zefania Mkuyu. Lakini mjumbe wa sita ni architect ndugu yetu Frederick Mrema, karibu sana mzee wetu. Mjumbe wa saba ni Paul Mtewele, karibu sana. Mjumbe wa nane ni Frida Shayo, kili hajafika. Mjumbe wa tisa ni Mchungaji Riziki Kipingi, karibu sana mtumishi wa Bwana. Mjumbe wa 10 ni mzee wetu na baba yetu, askofu wetu mwenyeji, Askofu Daktari Jonas Mkane. Mjumbe wetu wa 11 ni ndugu yetu ambaye pia naye ni kikanuni, ambaye pia ndiye katibu wa bodi hiyo, ndugu yetu Daniel Mwamkinga ambaye ni mkuu wetu wa shule. Na mjumbe wa 12 ni mwakilishi wa walimu ambaye ni Celestina Wambura. Watumishi wa Bwana, hii ndiyo bodi yetu ambayo Bwana ametupa neema hii. Wakati huu, mpendwa mkurugenzi mkuu na kamati yako pamoja na wajumbe wote mliokusanyika mahali hapa, sasa ninafurahi kuizindua rasmi bodi hii kwa niaba ya baba yetu askofu wetu mkuu Dr. Barnabas Mtokambali. Napenda kuizindua bodi hii ya shule ya Ebenezer Seminari katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, Utatu.